Oye! Kwa wale wenzangu wanasiasa, ukisikia ilani, huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa namna ya pekee naomba nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa utekelezaji wa mambo ambayo aliahidi kipindi cha uchaguzi, na mimi kwa niaba ya Wanaulanga naomba nishukuru sana. Lakini naomba nitoe wito kwa wakurugenzi. Mheshimiwa Waziri, hivi ninavyoongea halmashauri nyingi zimechoka, hazina magari, wanayasubiri haya magari kwa hamu sana. Na mimi naomba mkurugenzi wa Ulanga huko huko ulipo, naomba uzipate hizi salamu, hili gari liogope kama ukoma. Na madereva, mimi kwa sababu ni mtu wa kijijini najua tabia za madereva. Dereva atakayekabidhiwa gari hili basi anaoa na mke wa pili. Kwa hiyo mimi nawaomba vyombo hivi tuvitumie kwa uangalifu kweli kweli. Kwa niaba ya Wanaulanga nasema asante sana, naomba nitoe shukrani zangu za pekee kabisa kwa Mheshimiwa Waziri. Nasema asante sana.
Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba magari ambayo naenda kuyakabidhi leo yataenda kutumika katika kufanya kazi za elimu na sio katika kubeba madawa ya kulevya na sio kubeba mambo ambayo hayakubaliki au yasije kugeuzwa sasa ikawa ndio gari binafsi la mdhibiti ubora wa wilaya. Haya ni magari kwa ajili ya ufuatiliaji wa elimu, na ninaagiza kwamba magari haya yasitumike kwa matumizi mengine yoyote tofauti na masuala ya elimu. Naomba hiyo izingatiwe sana, na yeyote ambaye ataenda kinyume, kwanza kibarua chake kimeota nyasi tayari kitakuwa, lakini na hatua nyingine zitafuata kulingana na ni matumizi gani ambayo anayafanya. Na madereva mtakaokabidhiwa haya magari, haya magari ni moto, msije mkacheza nayo. Magari ni kwa ajili ya ufuatiliaji wa elimu. Kwa hiyo hata madereva wakati mwingine inawezekana sio bosi wako anakutuma labda sasa amemaliza kazi kalipaki gari, wewe unaenda kwenye michepuko yako. Ole wenu hata madereva, mkifanya hivyo mtakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo naomba kabisa mhakikishe kwamba magari haya yanaenda kutumika kufuatilia masuala ya elimu na si vinginevyo.